La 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 la.
Aha. Long time, eh?
Ah, seven. Ila kwetu makubwa.
Lakini no, lakini unajua kitambo kile ndo video ambazo zilikuwa zinaonekana zinafanya vizuri, ndo hit.
Ndo hit. Yeah.
Yeah.
Wakiona mtu ile set kule nini na kila kitu anasema wow, this is a
Yeah.
Na moja ya vitu vizuri sana.
Imagine kama hiyo Nura ni visual, visual. Ni Adam Juma eh.
Yeah, Visual Lab.
Visual Lab unajua alifanya mapinduzi makubwa kwenye video.
Tari hatari, tari sana.
Angalia nyimbo kama ile kama vipi. Kwanza ile rangi ile ambayo imetumika mle hatari sana, na angalia Lesi alipokuwa Mnyamwezi long time.
Yeah, ni kweli.
Yaani Lesi mjanja, yani zamani, yani unajua long time yani.
Sure.
Alafu kwanza angalia hivi, unajua alikuwa na simu gani pale ambayo alikuwa anaimba nayo?
Yeah. Motorola ile.
Kuna nyimbo yote ya DJ7 ilokugusa, yani umeisikia ukasema hii nyimbo imekumbusha mbali kinoma. Kwenye playlist yake aliyopiga hapa.
Karibia nyimbo zote na nimeona yani imenikumbusha kipindi ambacho sisi tunakimbizana yani kufikia uwezo wa Adam. Unajua Adam alitutangulia muda mrefu eh.
yeah.
Yeah.
Adam Juma.
Karibia katupiga gap karibia miaka 4 na sisi tunasema tunakimbizana kumfikia yeye alipofikia. Wewe unatamani uone video zako zipo kwenye playlist ya DJ hata 4 5, umeona?
Yeah. Yeah.
Na ndicho kilichotokea hapo. Ukiangalia karibia video zote ambazo ameplay DJ ni za Adam.
Adam.
Karibia 90% video za Adam.
Na zote zina quality.
Zote na quality. Na uzuri pia alibahatika alikuwa anapata audio nzuri ambazo mpaka leo ukipiga ni kama imetoka jana.
Kwa hiyo unamaanisha sasa hivi hamna audio nzuri?
Audio nzuri zipo lakini chache, sio kama zamani. Mziki wa sasa hivi unaweza usikae hata miezi 6.
Yeah.
Wanaofikisha mziki umekaa mwaka wachache wakina Mr Blue.
Tatizo ni
Umeona?
Mfano.
audio, tatizo ni nyimbo zenyewe.
Audio haiwezi kukaa muda mrefu sana. Sio kama zamani ukiangalia nyimbo ya Nura Ice Cream mpaka leo unasema
Unaipiga
It's a hit song.
ni nyimbo bora.
kusema
Umeona ukisikiza nyimbo ya Simple X na kina Professor J nao unasema ni nyimbo bora. Mpaka leo ukisikia hata mdundo wake au Kimya Kimya ya JMO. Wewe angalia Kimya Kimya ya JMO alafu JMO akamute kufanya game karibia miaka 11.
Yeah.
Yeah.
So ukisikia kama imetoka juzi lakini kumbe alikaa miaka 11 bila kufanya video wala
For real.
Haina noma.
kufanya nyimbo yoyote.
Dakika moja.
Tunaenda kwenye kali ni kali. Tunarudi kuja kupiga story mob eh.
La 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 la. La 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 la.
Okay. Sasa ili kuitazama kwa mara nyingine tena hii interview ya Traveler. Unajua mimi nishaanza kukuita Musa.
Yeah.
Okay. Hii interview ya Traveler itapanda kwenye www.itvpopote.com. Kwa ufanye hivi, unaenda kusajili alafu unalipia, then unaweza kuiona pia hii. Kwa sababu itakuwa imekupita utaikuta iko pale yote kabisa. Alright, tunaendelea na ubuyu mwingine huu hapa wa Musa Traveler. Nataka uniambie kwa nini video za zamani zilikuwa hazina quality. Kwa maoni yako na upande wako unadhani ni kwa nini?
Teknolojia sisi inachelewa kutufikia. Wenzetu zamani walikuwa wanatumia kamera zina quality ndogo sana.
Yeah.
Ukilinganisha na sasa hivi at least tunapata kamera ambazo latest kabisa. Lakini zamani ukiangalia quality ni ndogo kwa sababu ya kwanza ule ukubwa wa quality ya kamera yenyewe ni mdogo sana. Alafu tulikuwa tunalazimisha video zionekane na quality kubwa kwa sababu ya yani unakuta rangi inabidi zijae ziwe nyingi ili at least video zetu zionekane.
Zishine, yeah.
Umenielewa? Tofauti na sasa hivi unaangalia kamera anashutia Chris Brown ndio anashutia msanii ambaye yuko Tanzania.
Nakuelewa. Ah, hapa nisaidie kushare.
Yaani hapo hapo, yani inajibu hapo hapo, umenielewa? So teknolojia sisi kwetu at least tume survive.
Yeah.
Wenzetu pia ukiangalia teknolojia wao wameshavuka miaka 100 ya industry. Sisi tuna miaka 50 ya uhuru. Ukiona hapo kuna tofauti kubwa.
Lakini hatuna miaka.
Kwa hiyo wenzetu wako mbali zaidi.
Yeah.
Labda kitu kimoja travel unaweza kutusaidia katika kamera hiyo hiyo ambayo ikitumika hapa Bongo, kuna picha fulani ambayo unaona kabisa hii ni
Yeah.
Yeah, ni kwamba ni yes, alafu unajua ni kamera hiyo hiyo.
Bongo. Kamera hiyo hiyo ikitumika South Africa unaona hii hapana, hii haiwezi, hii
Yeah.
Hii South Africa.
itakuwa hii South Africa hii. Lakini kamera nyingine pia, yani kuna video nyingine ukiona tu unajua hii Marekani mwenyewe kwa Trump. Yani Chris Brown akitoa kitu unajua, yani unajua hii yenyewe.
Yeah.
OG.
Na kamera saa nyingine labda ndio hizo hizo, tofauti ni jinsi ambavyo labda ujuzi wa kuitumia hiyo kamera, mazingira, nikizungumzia hali ya hewa ama tofauti na issue inakuja kwenye nini, kwa mpaka hizo video zinazofanyika nchi tatu tofauti, lakini bado zinakuwa tofauti na kamera hiyo hiyo moja.
Yeah. Ujuzi unamata. Unajua sisi tumepokea teknolojia lakini hatujifunzi. Yaani unawezaje kuapply hiyo teknolojia?
Okay.
Kwa Kwa hiyo unakuta kwamba tunapishana sana viwango. Umeona? Hata kipindi cha nyuma ukiangalia watu walikuwa wanaenda kushoot South Africa, wanasema video za South Africa ndo zinaonekana vizuri kuliko video ambazo zinashutiwa Tanzania. Lakini si kweli, ni kwa sababu tu ya watu hawakuwa wanataka kujifunza na kuona njia gani tunaweza tukaitumia at least tupambanishe video zetu na video za nchi nyingine za Afrika au video zetu na video za mabara mengine.
Oh.
So ukitazama kwa sasa hivi at least kidogo tumewafikia wenzetu, maana sisi tunaangalia sana wa Marekani kwa kiasi kikubwa tumejaribu kuwafikia, na ukiangalia hata sasa hivi kama tofauti ni ndogo sana.
Yeah. Juzi wakati tunazungumza na Nisha, nikamwambia vijana wengi sasa hivi wamechipukia.
Yeah.
Sio jambo baya kuona kila nyumba 10 kuna director, umenyelewa?
Yeah. Director. Yeah.
Katika nyumba 10 kuona nyumba 5 wanatoka director. Tukasema sawa, ni kitu kizuri, lakini tatizo linakuja kwenye shule, knowledge.
Yeah. Yes. Knowledge kitu muhimu sana.
Ulienda kusoma South Africa, si ndio?
Yes. No, sikusoma South Africa, nisoma Tanzania.
Ilikuwa ni
Lakini unajua ndio nasema shule sisi na teknolojia inachelewa kwetu. Ukitafuta chuo ambacho kinafundisha in deep kabisa masuala ya film na video, Tanzania hakuna.
yeah.
Aha.
So tatizo ni wakati nazungumza hizi video tunaangalia, tulikuwa tuna play leo kwenye Dundo Dundo, nafikiri utaziona za Wamarekani.
Yeah.
Hata robo mimi nahisi kama bado hatujafikia.
Yes.
Kuanzia kwenye ubunifu wa video,
Budget, quality, yes.
quality, umenyelewa, sijui tatizo mimi sionagi kama tatizo ni location.
Tatizo sio location.
Umenyelewa? Une ngoma ambayo ilipigwa ya P Diddy ya miaka 10 iliyopita, kibongo hata leo, Ja Rule, kina Shanti, hata robo
Yeah.
Yaani kuna shots
sioni, yani sijaona kuna vitu ambavyo
Ndio hiyo
zinapigwa, yani kuna kitu
hata
nasema,
nakiona unaona
Tanzania hatujafikia.
ndo hiyo niliyosema wenzetu katika tasnia wako mbali sana, mbali mbali sana. Yaani kuwafikia sisi tunahitaji muda zaidi, tena muda mrefu.
Sasa kama tatizo ni kamera hizo hizo na video tumeiona miaka 10
labda
Unaweza ukatumia kamera hiyo hiyo, lakini huna knowledge ya kutumia upate picha kama aliyofanya Jaro.
iliyopita.
Mimi nimemwelewa.
Umenielewa? Yaani issues haiji tu kwenye vifaa.
Kuwa na vifaa, kuwa na kamera.
Je, hawa wanaovitumia hivi vifaa wanapata hiyo picha inayofanana na picha za wenzetu? Kwa sababu mfano kama sasa hivi ukiangalia wasanii wengi wa Marekani wanashoot red camera.
Okay.
Lakini red camera Tanzania zipo.
Jiko moja
Je,
Lakini hatuna
mapishi mbalimbali
zinafanana? Picha inafanana ya Chris Brown na picha ambayo ya msanii yuko Tanzania?
elimu.
Ukweli ni kwamba haifanani, lakini pia wenzetu kitu kikubwa ni kwamba wanafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye video.
kwenye video.
Yaani uwekezaji mkubwa sana. Kitu ambacho sisi kama tasnia ingekuwa inalipa, hata director alimshutia Chris Brown anaweza kumleta Tanzania akakushutia.
Uwekezaji kama upi labda kwa mfano?
Kwanza timu ni kubwa sana ambayo inafanya hiyo kazi, lakini pia wenzetu hawana ujanja ujanja kwenye production.
Okay. Okay.
Yaani maana yake ni kwamba pesa ambayo inawekwa kwenye production ni pesa ambayo mtu anasema mwisho wa siku mimi napokea kitu ambacho kinalingana na hiyo pesa ambayo nimeweka.
Okay.
Nilioitoa.
Na ukiangalia budget za wenzetu pia ni kubwa sana. Inaweza kuwa kamera hiyo hiyo, lakini operators akachukua wale ni professional kabisa.
Umeenda darasani.
Yeah. Lakini pia models wakawa professional.
Yeah.
Team yote lazima achukue, anakodisha kampuni hata tatu. Kwa hiyo unakuta hata set ile haifanani na za Bongo.
Kwa haraka haraka utusaidie investment ambayo unaweza kufanya kwa sababu tayari
Tafadhali. Swali la mwisho Aloy.
Yeah.
una experience ya kutosha. Unahisi kama budget inaweza ikawa kwa kiasi gani?
Niliwahi kuona video ya Chris Brown aliwekeza zaidi ya dola 70,000.
What?
Ni sawa na shilingi ngapi za Kitanzania, let's say?
It's a lot of money. Milioni 70, hakuna hata mtu mwenye utajiri hapa ndani.
Zaidi ya dola 70,000. Ambao wewe kama msanii leo ukipewa, sidhani kama unaweza ukawa na akili ya kufanya video. Msanii wa Tanzania, yaani hawezi kuwa na akili hiyo.
Hakuna msanii yote kwanza mwenye hiyo hela hapa Tanzania.
Yaani kuna msanii ambaye anasema walishashoot dola 40,000, dola 15,000, dola 20,000. Lakini kiukweli ni kwamba unaweza kukuta hata hawakuweza kushoot kwa hiyo hela.
Hapo mwisho.
Yeah.
Yeah, nakuelewa.
Yaani tasnia yenyewe hailipi kama wenzetu inavyowalipa. Kwa hiyo ni ngumu kuwekeza.
Yeah.
Hata mtu anaweza kusaidia, huwezi kwenda kumwambia mzazi wako mimi nataka unipe dola 50,000 nika milioni 30, dola 30,000.
Nipe milioni 30 hapa.
Dola 70,000.
Ah, no, yani nazungumza kibongo bongo, let's say nataka kwenda kwa Musa.
Yaani haiwezi kuingia akilini kwa mtu anayewekeza kwenye muziki wa Tanzania. Msanii anategemea show apate pesa.
Twende.
Yeah, nakuelewa. Imagine mtu kama Chris Brown ni milioni 150 za Kitanzania.
Show kiingilio shilingi ngapi? Shilingi 10,000.
Ah!
Yeah.
Hey.
Bobby Valentino.
Yani, slow down.
Slow down. Long time.
Yini to chill.
Chill. Umeona that's the video quality.
Yeah, chill. Tuzungumzie ile ya Alia.
Ali, try again.
Jamani.
1990,
Yaani ya 98
8.
1998.
huko.
Yeah, long time.
No, alifariki 98. Kwa hiyo let's say kama ilikuwa ya 96, 97. Hai, jamani, jamani.
Muda mrefu sana. Let's try again.
Kwa nini sisi hatuna hichi kitu? Jamani, 2017 hii. Tuoneni huruma jamani, Traveler, please.
No, tutafikia tu. By the
Tutafika lini sasa?
Tupe muda tutafikia.
way, kuna ngoma mpya ya Bobby Valentino, eh?
Taratibu. Yeah.
Ngoma mpya ya Bob Valentino, Chris Brown and Big Sean.
Yeah.
Yeah.
Fiction.
Seven vipi?
Sio Boy Valentino.
It's Jeremiah.
Ya it's Jeremiah. Sema
Ah, is
Jeremiah.
wanafanana.
Sema wanafanya.
Jeremiah sema wanafanana.
Sasa hapo utamfananisha Nas, Jeremiah, wewe hapo utamfananisha Nas, Jeremiah na Baby Valentino.
Yaani sema na Boy Valentino na
Huoni kama anafa ila na Nas.
Sema naye amekuwa kuwa.
Jeremiah
Ah,
Na Nas
wanafanana sana.
alifanya ilikuwa mwaka jana alifanya.
unamwacha. Nas naye mbona mnamwacha?
Nafikiri ana ngoma moja hivi ilifanya, so it's home. Unajua tena kutoka nao ni ngumu, unajua eh, kama umekaa muda mrefu miaka mingi.
Yeah, lakini hawana shida yani, hawana.
Lakini naona artist wengi wa Marekani wameanza kurudi. Ukiangalia kina Omarion, kina Fajo wamerudi yani,
Fajo.
Yeah.
na ngoma zao ndo sasa hivi ndo zina hit. Umeona?
Okay.
Umeona
Tunafanya hivi.
Tanzania ni ngumu.
Mario juzi kwenye ilikuwa ni Snapchat, ana snap huko anaimba nyimbo ya If ya Davido.
Oh, okay. Time ya nini?
Good.
Maujanja time. Tunarudi dakika 0 tu, tunapiga story na Musa Traveler.
Na na la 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 la.
Sawa, sio kesi. Kama ulikuwa na swali lolote la kumuuliza, time ndio hii hapa. Tunaruka naye kwenye Maujanja time. Tuko na Traveler kutoka kwetu studio director ambaye amefanya hivi mpaka sasa hivi umefanya video ngapi? Kwa haraka haraka. 100, 200, 300.
No, 160 kama na 60 hivi.
I'm not sure about that.
Hongera sana.
Yeah.
Na mashaka sana hapo, nahisi unadanganya.
Traveler.
No, huwezi jua.
Umezivuka hizo za 100. Sasa uko kwenye 200, sema hutaki tu kusema.
Kwa mfano kama toka Januari mpaka leo ni kama 42 hivi.
Mpaka hii. Sasa hizi ni za mwaka 2017.
Hongera sana.
Yeah.
Tukizijumlisha na zile za nyuma, blaza usitudanganye.
Za miaka 7 nyuma.
Sio za miaka 7, hata mwaka 2016 alifanya poa.
Mimi na swali kwa Traveler,
Yeah.
Yeah.
si ndio?
Yeah.
Aloy alikuwa anazungumzia videos jinsi ambavyo zinafanyika.
Mm.
Bahati nzuri wewe mwenyewe umekiri kwamba kamera ambazo zinatumika Marekani sasa hivi hapa Bongo pia zipo, si ndio?
Yeah. Yeah. Mm.
Tukaja kugundua kwamba inawezekana mna vifaa lakini hamna ubunifu kwenye video.
Yeah.
Yaani unafanya kitu ambacho mtu akikiona hata video akija kuiona
Anaona kawaida.
Na ana elimu pia
tena,
Mm.
kuitumia.
yani akiangalia siku moja hataki kuangalia tena.
Yeah.
Ikafika wakati mpaka inabidi mweke wanawake fulani hivi ili mradi angalau ndo video itatazamika. Yaani imekosa ubunifu wenu umeishia hapo.
Yeah.
Juzi juzi hapa tulikuwa kuna video tulikuwa inaita Run Up on You Aroi, unadhani ya Razor featuring Nicki Minaj na Next Door.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ina ngoma inaitwa Run Up, watu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni wapo watu club, kila mtu ana
The snaps
Ah.
snap kwa kila kitu ambacho mtu anakifanya. Umeelewa?
Yeah.
Tukaona ni video mpya ambayo hatujawahi kuiona, ni very simple, yani kwa hiyo ubunifu.
ambacho ilikuwa it's very simple. Yeah.
Sasa ikaja kwamba kama wewe traveler kwa mwaka wa jana umefanya video 80 mwaka mmoja yani.
Mm. Mm. Yeah.
Katika video 80 kwa mwaka ndani ya miezi 12, ina maana ulikuwa unafanya video ngapi kwa mwezi ukipata nani? Kwa hiyo unaweza kuwa na ubunifu kwa kila video ambayo unaifanya kama unafanya video 80 kwa mwaka.
Ukiona unapanda manake kuna kitu ndani yako.
Yeah.
Yaani haiwi tu unapanda tu hivi hivi kwa sababu hii game ilivyo ina ushindani. Umeona? Alafu watu kama sisi ambaye huwa hatufuati watu kuambia bwana mimi naweza. Tunasubiri tu mtu aseme bwana wewe unaweza. Umeona?
Yeah.
Lakini pia katika rekodi zangu mimi sijawahi kuambiwa bwana hii video umetengenezea mbaya. So bado nakidhi yale matakwa ya wateja.
Unajua kwa
Umeona?
Yeah.
Lakini tunakoelekea, kadri unavyofanya zaidi maanake ndio unapata experience zaidi. Umeona? Unaweza ukafanya video 10 bora kabisa. Sawa? Lakini ukiharibu moja inaweza kukushusha zaidi. Ukajikuta umeshuka umepotea kabisa hata kwenye hiyo game. Lakini ulifanya video 10 bora. Ndio game ya Bongo ilivyo.
Na ndicho kitu ambacho kilimdondosha Adamu, si ndio?
Na sina hakika kwa sababu ukiangalia Adam mpaka anaamua kuacha game, sidhani kama alikuja akafanya vitu vibaya mpaka akasema sasa nimefanya kitu kibaya.
Wasanii walikuwa wanalalamika, mojawapo Linex aliyasema Adamu alimharibia nyimbo yake ya Salima ambayo alifanya Diamond. Akaja pa Ramadi pia hapo katikati pia akalalamika kwamba Adamu bwana.
Sitaki kuingia huko.
Sasa hapo 7 una mfumo.
Seven hilo swali sio la kwake kwa kweli.
Sitaki kuingia huko kuhusu Adam na wateja wake, lakini tukiangalia kwangu mimi, Mpaka leo mimi sijawahi kukutana na challenge ya kwamba mtu ananiambia bwana sasa umenitengenezea kitu kibaya.
Yeah. Umetega hicho kweli, mimi na afiki.
Umeelewa? Kwa hiyo kama mteja wangu yeye anasema bwana mimi wewe umefanya kitu kizuri na yeye yuko happy, lakini ukipeleka kwa watazamaji na wenyewe wanafurahia zaidi. Umenielewa? So ile
That's good thing.
Sasa ndio maana mnatengeneza video ambazo zinatazamika ndani ya muda mfupi na tunazichoka, hazina ubunifu kwa sababu unafanya kazi nyingi.
inanipandisha mimi. No, Ukiangalia game inapokwenda hata Ulaya ukiangalia, huwezi kuangalia nyimbo ya Wizkid ya Ojuelegba. Haiwezekani.
Sasa hivi utaangalia nyingine aliotoa close nini?
Sasa hivi unaangalia sasa hivi, umeona?
Yeah.
So ukiangalia video yani hata za Chris Brown karibia kila mwezi anaachia. Nicki Minaj karibia kila mwezi anaachia. So huwezi kuangalia video ya mwaka jana ya Nicki Minaj. Na mziki wenyewe, audio wenyewe haikai kwa muda mrefu.
Utaangalia no front
So na video na yenyewe inabidi isikae kwa muda mrefu. Kila wakati anatakiwa mtu aje na kitu kipya.
No, swali langu lilikuwa ni hizo budget wasanii za kutengeneza video kila siku wanazipata vipi? Nafikiri kama nimemuelewa Seven ni kwamba nafikiri kulikuwa pia na tatizo wiki mbili nyuma zilizopita, kulikuwa na kelele sana kwenye Bongo Movie baada ya watu kuachia ndani ya wiki moja tu movie zaidi ya 6, 7,
Yeah. Yeah.
14 huko.
14, 15. Inawezekana director kawa ni huyo huyo mmoja, na wengi wamekuwa wakijirudia rudia idea kwenye video.
Yeah.
Sisi tunacheza mziki hapa kila siku, tunaona jinsi
Yeah. Kila siku. Yeah.
Yeah, sure.
ambavyo director wanaigana igana kwenye maudhui ya video,
Yeah.
Mavazi, nini, gari, nini, swimming pool, nyumba ndo zile zile.
mavazi, sijui tunaona magari, magari kila siku yako kwenye magari, nyumba ni zile zile, sebuleni kila siku.
Yeah.
Sijui umenielewa vizuri. Swali ni kwamba unapofanya kazi nyingi ndipo ambapo unapata experience, au ufanye chache ili kusudi utengeneze ubora ambao utakaa ndani ya miaka 10 bila kuogopa competition. Umenielewa?
Okay.
Kwa maana ya kwamba sijui ambapo kuna watu wengine wanafanya mnashindana, watu wanashindana, wanatumia muda mwingi kwenye ushindani kuliko ungekaa ukachill ukaenda taratibu na huo huo ushindani na ukatengeneza kitu kibora, watu wakabaki wow, this is
Mwisho wa siku utapata vitu ambavyo ni bora. Yeah.
Okay.
amazing. Sijui kama umenielewa hapo.
Nimekuelewa. Kuna mambo mawili lazima uyafahamu. Game kwa kawaida huwa haimsubiri mtu. Mtu anaipeleka game inapokwenda.
Yeah.
Yaani game haimsubiri mtu.
Okay.
Ukitazama Tanzania tuna artists zaidi ya 100,000. Wote wanahitajika wahudumiwe. Na ukitazama directors ambao wana hit, ambao unasema ndio hawa directors wakali Bongo, hawafiki 10.
Yeah, sure.
Umeelewa?
Yeah.
So hawa watu 100,000 wanahudumiwaje?
Na watu watano au sita.
Umeelewa? So ukisema unafanya 10, Anskana akasema 10, John akafanya 10, sijui nani akafanya Ivan, sijui Alfani, sijui Lucas, sijui nani.
Alfani. Yeah.
Na Adam naye akasema bwana mimi sitaki kabisa kufanya Bongo Flava. So mnajikuta nyewe wenyewe kwa wenyewe, mnaua mziki wa kibongo bongo. Kwa sababu hata kwenye playlist za channel za nje zitaenda hizo hizo 20. Wakati wa Nigeria ukiangalia ya Millardayo, Tekno, nani nani wanaachia kila siku.
Kwa hiyo sisi hatuwalaumu wasanii,
Lakini
Umeona?
tunawalaumu nyinyi ndio mnasababisha kutengeneza video ambazo, kwa sababu kwa mfano unakuta video moja,
Sisi tunaifuata
ideas.
video ina ndege, subiri, video imejaa ma swimming pool, video lazima nyimbo hiyo, video moja ina ndege, ina meli, ina swimming pool, ina club, yani hiyo video moja hivyo vitu vyote
soko linavyotaka. Yeah. Yeah. Sasa hizo si tunaita trends, huwa zinakuja na kuondoka. Kwa mfano kipindi cha nyuma video zilikuwa zina moshi karibia zote, sio za bongo,
Mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi.
sio za bongo, sawa?
Eh.
Ni video hata ukitazama za nje zinakuja hivyo hivyo, umeelewa?
Ni kitu ambacho kina trend.
Yaani kitu kinacho trend ni sawa sawa nasema bwana sikiza, video za sasa hivi karibia robo tatu ya wasanii wanavaa Gucci.
Okay.
Hatubishi kwa sababu ni kitu ambacho kina trend kweli.
Na karibia wote wanavaa Gucci. Kuna kipindi ilikuwa mtu anavaa pensi anavuta socks.
Okay.
Eh.
Sasa hivi karibia wasanii wote wanafunga bandana, wanafunga kama kitambaa. Kipindi wewe unakumbuka hizi za movie za zamani wakina Rambo ndo alikuwa anafunga usongo, lakini sasa hivi wasanii ndo wanafunga usongo, sio bongo, duniani kote wasanii hivyo.
Na soko linavyotaka.
Umeelewa? So sisi tunafuata soko linavyotaka, na ukumbuke kama sisi East Africa tunashindana na soko ambalo walishatupita wao. Kama unakumbuka sisi tulitengeneza video nzuri kabla ya Nigeria, lakini wa Nigeria wametoa kwa wingi, wametupita.
Eh.
Hivi
Nakuelewa.
Tatizo ni wingi, tatizo ni promotion.
msafiri.
Aha, wingi na wenyewe unachangia, kwa sababu nyie mkiwa watatu, afu kwenye TV ya nje ambayo inatazamwa labda Afrika nzima na wenzenu wakawa 20, maanake playlist itajaa wao. Ikijaa wao tayari washawapita.
Kwa hiyo
Hiyo it's obvious. Nani sijui kwamba Nigeria ni wengi kuzidi Tanzania.
Lakini
Msafiri, Ukiwa director ambaye unajiamini, una taaluma yako, unaamini kile ambacho unakifanya wewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Juzi hapa tulikuwa tunapiga story na Nisha, alisema kwamba yani game ya Bongo ilikuja watu kama ikawa wanakuwa ni nyumbu, yani nyumbu moja akielekea upande wa kulia wote wanaelekea huko huko. Mimi nataka kuuliza wewe una make it trend, una follow trend kama director?
Mara nyingi mimi kama unatazama video zangu huwa hazifanani na watu wengine wala haziendi na trend. Lakini kwa kawaida kwenye video, unajua mwenye wazo la video mara ya kwanza kabisa anayekuwa na wazo la video ni artist ambaye alirekodi audio.
Msanii.
Kwa sababu mimi director tu nimesikiliza audio, lakini yeye alikuwa na feeling gani wakati anafanya ile audio.
Yeah.
So kuna hapo sasa kitaalamu mimi namshauri tufanye hivi.
Kwa hiyo mtu anakuja bwana,
Lakini yeye anaweza kaja na wazo lake na yeye ndio mteja.
Kwa kumbe kosa linaweza likawa la msanii, kaona nyimbo
Yeye ndio mteja.
bwana mimi nataka unitolee kama ya Billnass ile ile.
fulani.
Yes.
Yeah, that's the problem.
Yeye ndio mteja, ukumbuke.
Hapo sasa nimekuelewa.
Yeye anaweza kusema sitaki ya Billnass, nataka kama ya Davido. Wewe utakataa na yeye ndio mteja na yeye ndio anakulipa.
Sasa tunazingatia
Huwezi kukataa.
Eh?
professionalism yako bora.
Sasa professionalism na kati ndo anakuweka mjini babu, come on.
No. Sasa wewe mwisho wa siku unatakiwa ujue kwamba mimi ni huyu ni mteja.
Zimekuja dili za milioni, milioni, milioni.
Ni sawa sana useme mtu amefanya copy. Unakumbuka kuna copy lakini kuna
Wewe
Original.
kusample pia.
unazingatia
Kwa hiyo
Kuna kusema.
professionalism au unaangalia hii?
unaweza ukafanya copy ukasema bwana mimi nilimcopy mtu fulani. Na
Mimi
Eh bwana.
inaruhusiwa.
nakuelewa sana.
Hiyo ni kama menu ya simu brother, unachagua tu kifurushi, okay, cha 250
Umenielewa? Yaani
Au cha 500.
kimekutosha, 300.
Emi kaja kwangu mimi anataka kufanya video kama ya Yemi Alade. Sawa? Na akaniambia mimi nataka kufanya hivi na hivi na hivi, copy ya Yemi Alade. Umenielewa? Lakini huyu ni mteja wangu. Yaani mimi nikimkataa huyu, akienda kwa mwingine akamtengenezea vizuri, ndio nimemkosa huyo mteja.
Wewe ukifanya, subiri, wewe ukifanya.
Kwa hiyo sasa mimi nafanya kama ya Yemi Alade, lakini lazima niseme reference muhimu.
Subiri amalize.
Bwana, hii tumekopi video ya Yemi Alade, inaruhusiwa.
Kwenye copy, hiyo somo jingine tena la copy.
Nataka uniambie ulijisikiaje baada ya kupata credit kutoka kwa Nisha? Alivyopost kwenye Instagram yake na ukaiona ukamjibu.
Mara nyingi
Bongo bahati mbaya.
Bongo bahati mbaya tunazungumzia
Bongo bahati mbaya. Mara nyingi directors wengi wa Bongo huwa hawakubaliani.
appreciate.
Yaani hakubali mtu alichokifanya kizuri. Iwe inatokea sana hivyo, umenielewa? So ikitokea hivyo unasema yes, kumbe nimefanya kitu kizuri.
Yeah.
Umeona? Mimi nakumbuka miaka ya nyuma kama mitatu Adam alishawahi kunitafuta. Tulikutana wakati tunarekodi kipindi cha dada fulani. Adam yeye alikuwa anamrekodia music video yake.
Okay.
Umeona? Lakini tukawa tumepishana, hatukuonana tena. Lakini kazi zangu yeye akawa ameshazifahamu. So Adam yeye alinitafuta wakati Adam yuko juu kwenye peak, lakini alinitafuta mimi akaniambia bwana, kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, fanyia kazi.
Ameziona.
Lakini video zako ni video nzuri na ninakutabiria wewe utaenda mbali.
Na ndio
Yeah, here we are.
Umenielewa?
imetokea sasa.
Yeye Adam alinitafuta. Umenielewa?
Wewe kwenye game sasa hivi
So yeye ananitafuta, mimi naona kumbe nafanya kitu kizuri. Na nikienda mtaani pia watu wananiambia bwana umefanya kitu kizuri.
Yeah.
kwenye game sasa hivi wewe kama Msafiri unamhofia nani? Unasema da, huyu bwana hapa nikilala huyu hapa ananipita kwenye game ya sasa hivi.
Wako wengi. Ndio maana nikwambia unapolala wenzako wanakuja kufanya 10 afu zinakuwa kwenye mzunguko na wewe umepita. Na unajua music jinsi ilivyo video zikiwa kwenye mzunguko nyingi na zikiwa haijalishi ule ubora wa sana sana, kwa sababu karibia wote tunakwenda kwenye ubora unalingana.
Wewe unajali mzunguko, unajali kitu bora. Kwani kinachoingiza nyimbo kwenye mzunguko ni video, ni audio?
Umenielewa? Ina depend. Kwenye TV lazima iwe video.
Of course.
I say, mimi
Yeah.
Thanks for your time, bro.
nahisi usitukimbie.
And tume appreciate ujio wako.
Mimi ni mahali, si nilikwambia.
Uliniambia ila naomba usitukimbie tena. Tutakuita. Bado
Haina shida,
Bado nafikiri
hatujaridhika na majibu yako.
haina shida.
bado tunahitaji knowledge nyingi sana kutoka kwako kama ni mtu ambaye tayari umeshapata experience kubwa kwa Tanzania huko tunakwenda na mpaka sasa hivi tulipo, bado kulikuwa na maswali mengi sana kwa sababu time yetu imekata.
Yeah. Yeah.
Sisi tunakushukuru sana brother.
Sio kesi.
Asante sana.
Iko hivi, hii interview ya Traveler itapanda kwenye www.itvpopote.com. Kwa hiyo fanya hivi, uenda kujisajili alafu kisha unanunua kwa dola 4 na senti 95 au kwa thamani za Kitanzania. At the same time pia utaikuta hii interview. Kwa hiyo huna haja hata kuwaza sana kwamba nimepitwa na The Base jamani, usiwaze, itapanda kwenye ITV popote. Tafadhali sana. Shukrani za dhati zimfikie Kim Classic kwa kunivalisha. Tuna maduka matatu, moja liko Kinondoni studio, kona kuelekea Mwananyamala, lingine liko Sinza madukani na lingine liko pale pale studio. Ukiwa tokea zako Magomeni ni mkono kwa kushoto, ukiwa tokea Morocco ni mkono kwa kulia. Naomba niseme asante sana kwa Traveler kwa kufika studio, maana
Asante sana.
God is watching you.
Bwana, big shout out to Q-Boy ambaye leo pia amenivalisha.
Kwa mashati mazuri kama haya, t-shirt zote kali kwa wiki nzima. Nafikiri alikuwa anatamani kuona na muonekano mwingine tofauti kwenye The Base na ITV Super Brand. Moja kati ya watu ambao pia wamevalisha kwenye ngoma inaitwa Bongo Bongo Bahati Mbaya.
Bahati mbaya.
Director yuko hapa leo. By the way, tumepiga naye story na moja kati ya video ambayo imetrend sana.
Sema Cuba hajambadilisha Msafiri bana.
Umeona? Sasa kwa 7, umesikia?
Cuboy hajambadilisha Msafiri at all.
7 nafikiri sasa alikuwa anajua, umeona balaa lake alivyo switch. Unaweza ukafikiri ni nini? Ni mheshimiwa hapa.
Sasa Msafiri hajabadilika sasa.
Ndo nakuuliza, unaweza ukafikiri
Cuboy angempiga na Msafiri hapa.
no, the creativity iliyotumika ni kubwa ujue.
Angempiga vitu vyake vile. Maana Cuboy ana nguo zake
Akili huyu
Knowledge.
kama Cuboy ana nguo zake kama
anatumia knowledge, yeye hahitaji kuvaa.
Hahitaji muonekano,
makanzu vile.
Yeye Musa hahitaji kuvaa, yeye anatumia
Kweli, ni kweli.
anahitaji hapo
hii. That's it.
Ni kweli.
smart brain, bro.
Yes.
Eh bana, time yetu imekata.
Hii.
Bye bye people.
Asanteni kwa kucheck show. Amy, DVJ7, Musa Traveler, Alois Azia. Bye bye.
Baby, toka mchana alfajiri, chini utajiri, fake paka really, mapenzi sio siri, au kwa kuwa tuko wawili, mapenzi ndo kaona siri, kama mabaya nasemwa kila siku daily, wasushi nao hawaishi bifu, maisha sio kutesa kila siku, japo pesa ndo kila kitu, kila.
Tabasamu nipate